Kwa kuna mambo ambayo atakutajia hapa ambayo daktari mwingine ambaye pengine hana ilmu ya kisheria hawezi kutajia. Sasa yeye akataja asbabu 10 ambazo biidhnillahi ta'ala mja akishikamana nazo na kuzitabikisha katika maisha yake, shari ya hasidi, shari ya mwenye kijicho, shari ya sahir mchawi, biidhnillahi ta'ala itamuondokea ikiwa tayari ishampata. Na akishikamana nazo biidhnillahi ta'ala haitamfikia ikiwa hili janga halijamfikia. Jambo la kwanza kabisa alilolitaja al-Allama Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, sema sababu al-awwal at-ta'awudhu billahi min sharrihi wat-tahassun bihi wal-laja'u ilayhi. Na hii ni kabla ya kupatwa na mtihani. Ujilinde na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari ya hivi tulivyovitaja. Kwa hiyo ujihifadhi, ukimbilie kwa Allah. Kama qala ta'ala, qul a'udhu birabbil falaq, sema najikinga kwa Mola wa mapambazuko. Falaq kule kupasuka kwa alfajiri. Min sharri ma khalaq, kutokamana na shari ya alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. So kuna viumbe Allah ameviumba kwa hikma zake akajalia ndani yake kuna nini? Kuna shari. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, na shari la giza la usiku liingiapo, kwa sababu giza likiingia ndio kila kilichokuwa na shari chapata nafasi yake ya kujieneza katika hii ardhi. Hata katika watu, wale watu wa shari mara nyingi usiku ndio wakati wao. Kwa mfano majambazi utawakuta wavamia watu katika nini? Giza, kwa sababu mchana wataonekana. Kadhalika katika wadudu na wanyama utaona wale ambao wana shari, kina nyoka, sijui nge, nani, tandu, mara nyingi hutoka katika mashimo yao wakati wa nini? Wakati wa usiku. Wale wadudu wenye shari Allah amejalia katika wao sumu na shari, utaona mara nyingi kutoka usiku. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza kuwazuia watoto wetu inapoingia mwanzo wakati wa nini? Wa maghrib kadhalika, kwa sababu ndio wakati mashetani wanapoenea kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, waongojea ule wakati wa usiku. Sasa wewe ukijiona mambo yako yafanye usiku usiku, una starehe za usiku usiku, ujue wewe katika hawa. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, kama walaji marungi usiku usiku. Na usiku ndio wakati wao, kiti maskani usiku, ana familia nyumbani amngoja saa 8 ya usiku, saa 9 ndio yoingia ndani ya nyumba. Na wengine hufanya mambo kila siku. Usifikirie kafi yazuia, tabariana. Hawa pia wako katika watu wa shari, wal iyadhu billah. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu yahdina wa iyyahu. Wa min sharri an-naffathati fil 'uqad, na shari ya wanaopuliza mafundoni, ndio sawahira. Wachawi wanapofanya ule uchawi wao husoma yale maneno yao wanaoyasoma ya kishirki, kisha uchukua uzi wakakupigia fundo, kisha wakatematema mate yao, wakachukua uzi wakatumia fundo tena. Wafanye hivi, wafanye hivi. Au wakachukua dum inaitwa nini, kama kisanamu kile, kama kidoli utengezwa hiki na nini na pamba maana zamani kwa kutengezwa. Wao wafanya mambo yao, wazungumza huku waona yuadunga pini ile, wadunga pini kwenye kichwa pale, adunga pini kwenye, yani kama ile yatamathal bihadha al-insan al-mashhur. Wamkuta mtu yuaumwa, mtu aweza kuwa amekaa hapa asikia kama nywele za vutwa hivi, kama adungwa na kumbe ni zile pini kule za dungu za athiri, wallahi za athiri. Ukamwona mtu mgonjwa kweli kweli, hana chochote, ukimwangalia pima vipimo vote hospitali, hana kitu, lakini yale maumivu anaoumwa, sallallahu alaihi. Wallahi kuna watu maskini waishi katika maumivu sana, Allah aondolee. Na yote nani? Sihr. Angalia kisiwa cha Sokotra, Yemen, chajulikana sana katika mambo haya ya sihr.
Na ukichunguza katika sehemu kama hizi haikuenea tauhid, ndio maana watu wakaingia katika mambo kama haya. Kulikuja na wakati nafikiri ilikuwa ikienezwa, kulizuka saili kule majabalini, maji yakawa mingi, yakawa yafagia, yashuka, yalishuka na sihri nyingi sana, watu wamefanyiwa, zimekuwa huko juu ya majabali. Yani utafikiria kulikuwa na karamu, watu walikuwa wakinwa maji hivi chupa za mineral water vile nyingi, yani nyingi sana. Allah alikuwa yuwatakia shifa wale watu. Sasa zichukuliwe, sasa ziharibiwe zile nyingi sana, zimefagiliwa na maji. Haya mambo yafanyika. So sahiri waketi akikufanyia mambo kama haya, sallallahu yuhlikahum. Wako wengi tu, wako wengi. Hata wale mnaowaona, ingawa wengine matapeli, wale wanaobandika katika njia, utaona bali maandiko mganga, ganga nani, sahir, basi sahir. Na kuna baadhi ya miji haswa hii ya pwani, kuna baadhi ya sehemu watu wajivuna, kila mtu akiwa mchawi zaidi, tena hutishana na masuala kama hayo. Waweza kuwa wazee tu wamekaa, watu vijana, si lazima wawe wazee, vijana wamekaa mahali, kila mmoja amwambia mwenzake, nijaribu uone, na mimi nitakuonyesha, na mimi usifikirie kuonyeshana kupigana hivyo, eti mimi nitakufanyia hivi, nitakufanyia. Sasa wewe umuona mtu mzima bwana yuaje msikitini abwaga kinyesi kisha yuenda, usifikirie na wazimu. Hawa majini huwachezea kweli kweli, hao wachawi huwachezea sana. Wewe wataka nikufanyie jambo fulani, mtu fulani atakufanyia, nenda kanye pale kwa imamu pale, kweli nenda kabwage vyombo pale kwa imamu, tena pale anaposujudu. Wewe bwana umuona mtu wa alfajiri, kabla alfajiri amekuja mapema kabisa, ule msikiti umfunguliwa, labda yule muadhini amfungua kwenda chooni hivi, ajambie abwaga jambo lake hapa, kisha yuwatoka yukimbia. Anaambiwa na nani? Anaambiwa na ule shetani. Wafanya. Ama anaambiwa haya, panda juu ya paa lako la nyumba ukiwa uchi usiku, kae pale. Wateseka pia hawa, basi wapanda, maanake ni lazima afanye kama anavyotaka yule, kisha ndio afanye nini? Amtumikie yule shetani kwa lile jambo lake analolitaka. Kwa kuna vituko mbali mbali waamrishwa hawa. Kuna haia kule mamlaka ya al-amr bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar imewekewa kitengo hasa kwa ajili ya kushughulikia mambo ya nini? Ya sawahir, wale wachawi. Sikilizeni nikwambie kitu kimoja. Kama wewe enda Saudia, mambo yako ya mikebe mikebe achana nayo Kenya. Ukishikwa na iliki iliki zako, sijui afanye vituko gani, sijui nini, afanye vituko vituko hapa, si umbeba mdalasini, si umbeba vituko vyako, alafu ajifanya fanya vitu, utakatwa kichwa. Kule hakuna mchezo. Wakithibitisha kuwa wewe ni sahir, hawataki kujua toka nchi gani. Babako aje aliye pale, wallahi kichwa chako chakatwa, hubakishwi. Itukaneni ile nchi paka mchoke. Lakini ingelikuwa watu wafanya vile, kungelikuwa na wachawi hapa, fikiri watu wangebandika bandika mabao hapa. Hawa watu ni shari katika mujtamaa, shari kubwa. Kuondoka kwao ni neema kwa mujtamaa. Na ndio maana hukumu ya Allah kwa watu kama wanafanya nini? Kile kichwa cha kando, mwili wa kando tu basi, alafu asalama. Alhasil, kuna nakumbuka kulikuwa na CD zamani nilikuwa nayo, na siku hizi zapatikana labda hizo, yaitwa yuallimuna an-nasa as-sihr. Yuallimuna an-nasa as-sihr. Hii wameitoa Hay'at al-Amr bil Ma'ruf wan Nahy 'anil Munkar ya mamlaka. Waonyesha matukio ya namna wanavyowashika wale wachawi, kisha waonyesha vile vituko wanavyovifanya wale wachawi ili mashetani wawasikilize. Wallahi ya ikhwani, tataajabun. Kuna mmoja wale mashetani umemwambia, wewe kazi yako kila ukisikia haja kakojole msahafu. Sasa amechukua makaratasi ya msahafu ameyaweka chooni. Waliyadhu billah. Ndio ujue hii Qur'ani ni haki. Hawawaambii nendeni kachukue buku lingine. Kitabu wanachokilenga ni Qur'ani peke yake. Wajua hii ndiyo haki. Kwa hiyo waichukua yeye kazi yake afanya nini?
Akisikia haja enda abwaga haja yake ndogo pale. Kwenye nini? Kwenye misahafu ameipanga, kazi yake afanye hivyo tu. Wale jamaa wakamkamata ile msahafu wakawa waiosha na maji ya Zamzam. Lakini shahid ni kuwa huyu bwana alikuwa yuwafanya hivyo. Na hiyo alafu wayaona ile msahafu vile alikuwa akifanya. Mwingine mama wamemshika. Subhanallah, alikuwa anataka kumfedhesha. Afanya kazi kule kule. Mtoto mdogo ameingia kwenye rumu yake, ni mfanyikazi, akashika shika hivi vitu, akitoka hivi ni makaratasi ya nini? Ya Qur'an. Wale wenye nyumba nini wakawaita Hayat al-Amr bil-Ma'ruf, njooni muone huku tumeona jambo fulani. Allah yaizkum. Kila mwezi yule mwanamke akipata ada yake ya mwezi achukua makaratasi ya msaafu akiatia katika nini? Uchi wake, kisha kitoa ili mashetani wamsikilize. Hayo yote utayaona pale, onyesha yale makaratasi. Subhanallah, kuna karatasi moja kwa wingi wa kuitumia mpaka ikafutika yale maneno ya Qur'an. Na waonyesha hivi ile karatasi la ajabu katika sura al-An'am, ikabakia kipande cha aya kufutika. Kwanza ana raaitu walau shaa Allahu ma fa'alu, hiyo pekee yake ndio imebakia. Walau shaa Allahu ma fa'alu, Allah angetaka wasingeweza kufanya chochote, lakini kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Alhasil, wakishamshika waonyesha zile vitu, kisha yuashikwa, yukamatwa, yuaulizwa, sema wafanya vipi uchawi wako, nafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu ndio yuatairiwa kwa juu, kisha mambo yake kuisha. Alhamdulillah. Faquti'a dabiru alqaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Lakini haya mambo wayafanya na watu wengi leo katika mujtamaa, wallahi wateseka. Na nyinyi hawa watu wanaofanya maruqya na nini, kenda utaona ile foleni iliyoko pale, ndio ujue watu wateswa sana na mambo haya. Wa min sharri hasidin idha hasad, na kutoka na shari ya hasidi anapohusudu. Sasa hizi aya zathibitisha jambo la sihir, zathibitisha jambo la hasad, liko wazi, liko. Wallahu almusta'an. Qala wallahu ta'ala sami'un liman ista'adha bihi, Allah ni mwenye kumsikia yule anayetaka ulinzi kutoka kwake. Alimun bima yasta'idhu bihi, ni mjuzi wa kile ambacho akiogopea ataka ulinzi wa Allah kutokamana nacho. Qadirun ala kulli shay, na Allah ni muweza wa kila kitu. Kwa hivyo umeegemea kwa yule ambaye hashindwi na jambo. Wa huwa wahdahu almusta'adhu bihi, na yeye peke yake ndiyo watu wataka ulinzi kutoka kwake. La yusta'adhu bi ahadin min khalqihi, wala hakuna yeyote katika viumbe wake mja atake ulinzi kutoka kwake. Usiende bwana ukadanganywa kuvaa mahirizi bwana, kwamba hii itakulinda. Jamaa, jamani, afiqu, hebu amkeni bwana, mkae chini mufikirie kidogo tu. Mtu amekupa wewe hirizi, hirizi ile pengine kuna kikaratasi ndani kimeshonewa kigozi, kikashono, simshaona hirizi za shono vipi? Ikiwa kile kitu kilichoko kule ndani chaweza kukuhifadhi wewe, chatakia nini kuhifadhiwa na vigozi? Hebu toa kile kikaratasi ukiweke kwenye mvua tu, kikipigwa na mvua kusha, kitakulinda wewe? Si upuzi huu jamani? Uweze kukaa chini ukafikiria ukaona kuwa mimi sasa hapa si nafanywa ujinga tu, nafanywa mjinga namna hii. Ama ufungwe uzi, mtu amvaa uzi mweusi katika mkono wake, kisha kuna sijui tembea mti gani huko umea huko mwituni mwitu, kidude hivi mkononi amevaa huku na huku, utafikiri ataka kuruka, utafikiri amvumbua ndege. Atatafanya hivi aruke, amejazwa. Na kule Sudani wale makhurafi wa kule ndio wachezea kweli wale wafuasi wao, manake kule hakitiwi kile kidude kidogo, latiwa jirizi hivi mpaka mtu atembea kama jipu la kwapa, atembea hivi nini, ana mahirizi kweli kweli, kuko yamejaa, wallahi alazim. Alafu wale maskini ndugu zetu wavaa yale makanzu makubwa yale. Sasa kienua hivi tu kidogo unaona da, huyu jamaa mbeba nini, utafikiri mbeba kokoto. Si kokoto, ambebeshwa mahirizi. Hii yalinda shamba, hii yalinda nyumba, hii yalinda sijui nani, hii itamlinda fulani, hii itamlinda fulani. Baba we, vigozi.
Vitakulinda wewe. Mbona jamani mtu yafanywa jahil kiasi hiki na yukubali, mtu yukubali wenda. Na visa vya irizi viko vingi vya ajabu sana. Watu wavishwa waambiwa hii itakuhifadhi, na wengine wafungua uzi tu, uzi tu, jamaa ameununua kwa wauzaji nguo, uzi shilingi 20, shilingi 20 uzi wanunua mwenyewe pengine, ati wafungwa huu utakuhifadhi wewe uzi. Ah jamaa, uzi basi ungetafuta kamba basi ya Wajapani ile ya kufunga meli ile ukajifunga hapa. Uzi kweli? Yani ukikaa chini ukifikiria haya mambo hayafanya ya akhi ya kusaidia nini? Wewe waingia kwenye shirki wal iyadhu billah, na wakubali tu hivi hivi, ukafa wewe na kile kitu kiko mkononi, utamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Utakwenda kusema nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo anayelinda ni Allah peke yake, hakuna yoyote mwingine, hakuna yoyote. Hata akawa malaika hawezi kukusaidia na chochote, akawa ni mtume katika mitume wa Allah alayhi salatu hawezi kukulinda na chochote, bali wao wenyewe. Mtume wetu sallama aambiwa qul inni la amliku li nafsi naf'an wala darra, darran wala rashada illa ma sha Allah, isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa huyu ni mbora wa viumbe, Allah amwamrisha sema hivi, wengine nani atakayekusaidia mbali na huyo aliye mbora kabisa? Nani mwingine anaweza kufanya? Wala yulja'u illa ila ahadin siwah, watu hawakimbilii kwa yoyote isipokuwa nani? Allah jalla fi ula. Bal huwa alladhi yu'idhu almusta'idhin wa ya'simuhum wa yahmihim min sharri ma ista'adhu min sharrihi, bali yeye ndiye anayewalinda wale wanaotaka ulinzi na kuwahifadhi kutokamana na shari ya kile walichoomba hifadhi katika vilivyo na shari kutoka kwa Mola wao. وحقيقة الاستعاذة الهروب من شيء تخافه إلى من يعصمك ويحميك منه. وحقيقة واستعاذة nini? Ni kukimbia kile kitu unachokiogopa, wakimbilia kwa yule atakayekuhifadhi kutokamana na kile unachokiogopa. Wala hafidha lil'abdi wala mu'idha lahu illa Allah, na hakuna anayemuhifadhi mja na kuzuia shari isimpate isipokuwa nani? Allah jalla fi'ala. Wa huwa subhanahu hasbu man tawakkala alayhi, na Allah ni mwenye kumtosheleza yule anayemtegemea. Wakafi man laja ilayhi, Allah ni mwenye kumtosheleza anayekimbilia kwake. Wa huwa alladhi yu'minu khawfa al-khaifi wa yujiru al-mustajir, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kumpa amani yule aliye na hofu. Ukiwa na hofu kimbilia kwa Allah, atakupa amani kutokana na ile hofu. Na yeye ndiye mwenye kumhami yule anayetaka himaya kutoka kwake. Wa huwa ni'mal maula wa ni'man nasir. Hii ni tauhid, hii ni tauhid. Wallahi lau kama Waislamu watasomeshwa tauhid kisawasawa katika mujtamaa wetu, biidhnillahi ta'ala wataishi na utulivu sana. Sababu mambo yako yote umwachia nani? Allah jalla fi'ala subhanahu wa ta'ala. Ndio hivyo. Na wale wanaolingania katika tauhid waonekana kama ni watu wachochezi wachochezi, nini, wapenda fujo, wapenda kuleta balaa. Haya bana, ya kwanza take ulinzi kwa nani? Kwa Allah jalla peke yake. Maadamu uko na Allah, hakuna yeyote anayekuweza kwa uwezo wa Allah biidhnillah ta'ala. Kikweli kwa moyo wako ukamtegemea Allah, ukamuomba hifadhi, hakuna chochote bana. Si wafatwa na mtu mchawi mchawi akwambia wewe nitakugeuza sungura, wallahi sijasema, nisamee bwana, sijafanya wallahi tena. Wacha sungura ngeuze kondoo, unitinde unile kama mkweli wewe. Nigeuze unavyotaka kama mkweli. Rongo mwanzo, nani ankwambia wewe mtu akaweza kugeuza wewe? Nani ankwambia? Allah ankuumba mwanadamu aje kiumbe akugeuze wewe akufanye punda? Hizo ni stories za wavutaji bangi za zamani maskani hizo. Fitrat Allahi allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqi Allah. Wacha wewe, yeye mwenyewe si wasema ati yule ajigeuza paka, mrongo, hawezi.
Kwani jini? Jini ampewa hiyo nguvu ya kuweza kujigeuza, yatakayaf. Na malaika pia wamepewa nguvu na Allah aweza kujigeuza. Jibril kwa wakati mwingine akija kwa Mtume sana katika sura ya mtu kama hivyo, kuja katika hadithi ya Jibril na Umar Khattab, jaa rajulun, alikuja katika sura ya mtu. Wale Allah amewapa uwezo. Na majini kadhalika, katika hadithi ya Abi Huraira tuliwahi kuisoma hapa, ya yule alikuwa akija kiiba katika sadaka, kila siku akimshika Mtume sallam, mwisho akamuuliza, wajua Aba Huraira ulikuwa wazungumza na nani siku zote hizi? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Akamwambia innahu shaytan, yule alikuwa akija kuiba pale ni shaytan, kila siku yomkamata Abu Huraira. Kama wewe unaambiwa yule anayekuja pale ni shaytani, yule hurudi tena kulinda pale. Ah, wale jamaa bwana, utaanza wale jamaa bwana, unajua wale jamaa bwana nyingi, na alafu itaenea kila mahali. Sahaba yarudi tena na yomkamata, akija akamatwa. Naambiwa zile kuambiwa wewe, naambiwa wewe shetani, nitakukamata hapa, usiondoke hapa. Almuhim, jini na malaika Allah amewapa uwezo huo, lakini mwanadamu toa macho mpaka uchoke, utabaki binadamu hivyo hivyo. Nakwambia ukweli, si mimi nitajigeuza sijui mnyama gani, huwezi, huwezi, utabaki hivyo huyo huyo tu. Una nini baba? Ambayo una nini? Mbona unajikamua kamua? Huwezi kugeuka chochote. Na anayekuambia wewe atakufanya. Mimi nasema hivi kwa sababu kuna mtu amfanyia hivyo. Kuna bwana mmoja amwambia mtoto wa mmoja mchawi, amwambia kwenda babako mchawi wewe. Tena mbaya kweli yule babako yule mchawi. Yule mtoto amwambia ngoja nimuone nitamwambia. Kwenda akamwambia tena atanifanya nini? Hapa hapa kwetu. Mara muona babake kaenda akamwambia kweli baba yule bwana nitukana, sema wewe mchawi mkubwa, sijui utafanya wewe huwezi chochote wewe. Nani ankwambia? Fulani akaja. Akaja kweli, ankaa pale. Wewe wasema mimi hivi na hivi na hivi, wataka nikugeuze sungura hivi hivi, asema hivi tena neno sungura, wataka nikugeuze sungura. Yule jamaa sema wallahi mrongo. Nani anakuambia hivyo? Wallahi mimi sijasema. Saa ngapi ninasema maneno? Wallahi sijasema tena. Yuwa hapa bwana. Ya akhi, hapa jina la Allah kwa mtu tafe ameingiwa na hofu, aona kweli yule yaweza kumgeuza sungura. Umgeuza wangapi? Muulize sungura wewe. Niye nikumbusha kisa cha yule Hadrami kule Hadramaut, atoa kisa kimoja, asema hawa jamaa makhurafi hawa mashehe wao walikuwa wakichezea watu sana kule Hadramaut, lakini kuna wengine walikuwa wajanja. Jamaa amechukua kondoo wake aenda kumtinda kale nyama, na kule kwenyewe ukipata nyama kheri kubwa, ghali kweli. Amfuata mwambia, wewe nipe mimi kondoo. Ah, nikupe, si wangu. Ati huyo achukuliwa wali huyo, sayyid wali na nini. Amwambia mlete huyo kondoo. Amwambia sikupi, si wangu bwana, nikupe tu bure hivi hivi. Asema nipe ama nitamgeuza jibwa, mbwa yani. Yani badala ya kondoo utakuwa na mbwa sasa hivi hapa. Ndiye jamaa akamwambia, mbona we hasidi sana wewe? Ukimgeuza mbwa nitamkosa mimi na wafanye wewe wawili, kisha mmoja mtukue wewe, mmoja nimtukue mimi. Hasidi mkubwa. Chezea watu tu akili. Wafanye wewe wawili, mmoja mtukue wewe, mmoja nimtukue mimi, sote tukale nyama. Lakini utamgeuza mbwa, mimi nsile wala wewe usile. Hawezi kumgeuza chochote, basi tu. Lakini angepata mtu mjinga fani, basi bwana, basi bwana, basi bwana. Watu kufundishwa tauhid, wallahi au ujanja wao wote utakwisha. Na ndio maana wao wapiga vita sana hii da'wa. Sababu hii da'wa yamfanya mwanadamu awe mjanja kama vile alivyoumbwa, awe na akili yake, asichezewe bwana. Unaweza kumwona mtu amekujia na mapete na nini ya kutisha hivi, ndo nini yauzwa kwa Buddha tu pale, ndo nini na mapete yako, utamwona mtoa jicho, kumbe anatoka kula marungi shekhe huyo. Unajua makhurafi kula marungi wengine. Kuna mmoja naona picha yake anajifunga jilemba kubwa kisha mtoa jito. Nikaambiwa baadaye yule anatoka kula marungi. Jito linamtoka hivi. Yaani ukimwona aweza kutishika. Na yuwa kutisha. Wallahi aweza kukutisha. Wewe mimi nitakufanya hivi. Hawezi kitu. Hawezi, usikubali binadamu mwenzako kutisha. Akufanya nini?
Mwambie tena wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa huwa. Una nini wewe? Huwezi kunifanya chochote mpaka atakapotaka Allah. Walau anna al-ummata ijtama'at ala an yadhurruka bi shay'in lam yadhurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Wallahi umma mzima ukakusanyika kwa ajili ya kukudhuru wewe na chochote, hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa kile ambacho Allah amekuandikia. Basi ikiwa Allah amekuandikia, basi yale madhara yatakupata kwa njia yoyote, si lazima kwa yeye, kwa njia yoyote ile. Na yakishakupata hakuna anayeweza kuondolea isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. So usiende kwa wachawi, sijui nini nafanywa sihir, naona nasomea ruqya haisaidii, wacha niende kwa wao wale wale. Utasoma dhikiri wewe kila mwaka. Waambie ikifika tamii wenyewe wataka ada yao. Sasa kuna watu usoma dhikiri hapa, mwajua majengo nyinyi. Kuna nyumba kila mwaka ikifika tarehe fulani yasomwa dhikiri. Kuna mmoja anamwambia kwa nini wajitia kwenye mambo ya kishirikina haya? Ati ananiambia mimi nyie mjui watu wampatwa na nini? Kipi umpatwa nacho wewe ambacho binadamu wengine hawajapatwa nacho? Ukawekewa masharti na mashetani wewe, kila mwaka ikifika tarehe fulani lazima upike pilau, kama huna utakopesha ufanye nini, upate taabu ya nini? Njoo kwenye sunna bure. Sunna unajua bure, raha, hutozwi kitu, bure. Alhamdulillah, sunna za Mtume sallam raha tupu, moyo wako upate utulivu kabisa. Si leo fanya hivi, tufanye tima, fanya maulidi, sijui fanya burda, sijui fanya vituko gani, hivi vyote hakuna. Hakuna, wewe waishi kwa raha tu, alhamdulillah. Kile ambacho Allah amekujalia basi. Asababu thani, sababu ya pili kwa qala taqwa Allahi wa hifdhuhu inda amrihi wa nahyihi, kumcha Allah, taqwa Allah na kumuhifadhi Allah katika maamrisho yake na makatazo yake. Akikuamrisha jambo fuata, akikukataza jambo komeka. Faman ittaqa Allah tawalla hifdhahu wa lam yakilhu ila ghayrihi. Akimcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamuhifadhi. Na nyote mafahamu hadithul wali, hadithul wali al-ma'ruf, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb. Na mcha Mungu ni wali wa Allah. Wali hana kilemba fulani hivi wavaa, aweza kuwa mtu kawaida, bali rubba ash'ath aghbar madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu. Awezekana kuwa mtu nyele timtimu bwana, mtu akimwona mdharau, ukimfungulia mlango aweza kumbania mbele ya uso wako, lakini lau kama atamwambia Allah, wallahi ya Rabbi utafanya jambo fulani, Allah atamfanyia. Namna alivyo na cheo mbele ya Allah. Kwa hakuna alama fulani yaonyesha huyu ni wali ama wali, hakuna alama yoyote. Aweza kuwa mtu ni wali wa Allah naye hajui, hata hajui. Bali kila mu'min taqi ni wali wa Allah. Ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa lahum alladhina amanu wa kanu yattaqun. Ukiwa mu'min wamcha Allah, jua kuwa wewe ni wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah hamwegemezi kipenzi chake kwa yoyote, atamsimamia mwenyewe. Qala ta'ala wa in tasbiru wa tattaqu, namkisubiri na kumcha Allah, la yadhurrukum kaiduhum shay'a, vitimbi vyao havitawadhuru chochote bwana, hata kwa kufanya vitimbi gani. Inna Allah bima ya'maluna muhit, Allah yale wanaoyafanya yale ayajua yote. Wakipanga na Allah subhanahu wa ta'ala apanga yake. Wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لعبد الله بن عباس رضي الله عنه maneno mazito asikie, ihfadhillah yahfadhka, bimaana mchunge Allah katika maamrisho yake na makatazo yake, na Allah atakuhifadhi. Hii ni dhamana kutoka kwa Mtume sallam, ihfadhillah tajidhu tujahaka, muhifadhi Mola wako, yani bimaana unapoamrishwa na kukatazwa ukawa wafuata maamrisho na kujiepusha makatazo, utampata Allah yuko mbele yako daima katika jambo lako, yuko na wewe. Faman hafidha Allah hafidhahu Allah wawajadahu amamahu aina tawajjaha, popote utakapokwenda utampata Mola wako yuko mbele yako katika kila jambo lako, maisha yako sahali kabisa.
Waman kana Allahu hafidhahu wa amamahu famimman yakhafu wa mimman yahdharu. Ikiwa mtu Allah yuko mbele yake amuhifadhi, basi amuogope nani? Nani ambaye aweza kumtia hofu? Nani ambaye aweza kumfanya akawa na hofu huyu? Haogopi chochote, sababu amemuogopa Allah subhanahu. Allah akamfanya huyu mja kila kiumbe cha muogopa kwa sababu ya kumuogopa Allah. Na hapa tunaona mbele hii kauli ya kuwa anayemuogopa Allah, Allah ataviogopesha viumbe vingine vimuogope yeye. Lakini anayeogopa viumbe basi ataogopa mpaka kivuli cha nafsi yake. Kuna watu wakitembea usiku, ule mti si mzuri, ule mti una nini? Mkufanya nini? Si mbuyu ndio ulivyoumbwa, mpana hivi nini? Hakuna chochote. Lakini watu waishi na mambo kama naeleza. Kuna bwana mmoja yeye mwenyewe tena eleza, yani, alikuwa kila marungi zamani, akatubia, Allah akamjaalia akatubia. Asema siku moja niko usiku hivi kichochoro hivi, naona kama mtu yanichungulia hivi, wewe nakuona, yuko kwa mbali. Kumbe mtu ameweka mfuko hivi, sijui kwenye msumari. Sasa ule upepo ukipiga hivi, ule mfuko waja kama mtu achungulia kisha warudi. Ni mfuko tu mweusi, zamani mfuko mweusi. Afanya hivi kirudi. Wafikiri sikuoni, kumbe azungumza peke yake. Mimi nakuona wewe. Haya. Toka tena usikii. Mara shikajiwe. Ngoja ujitokeze. Ewe. Basi aona, lakini huyo mtu hakimbii. Ikawa sasa ikawa shetani bana. Yeye mwenyewe ajiambia nafsi yake. Akienda kichuka hivi asema nilijicheka. Ndio siku hiyo ilikuwa mwisho yale mambo yake. Yani nafanywa mjinga kiasi, kumbe ni kifuko tu cha peperuka kikirudi. Napiga kelele tu peke yangu. Sababu usipomuogopa Allah kila kitu utaogopa, kila kitu. Kuna watu hawezi kutembea usiku kwenye giza peke yake, ana hofu. Si hofu kuwa pale pale kuna majambazi, ana ile hofu ya labda kuna hivi, labda kuna vile, labda kuna hivi, mwenyewe yuogopa tu. Asababu thalith, namalizia hii. الصبر على عدوه وأن لا يقاتله ولا يشكوه ولا يحدث نفسه بأذاه أصلا. Kumsubiria adui yako, usimpige vita wala usimshtakie mtu, wala hata usijishughulishe nafsi yako na maudhia yake kabisa. Fama nusira ala hasidihi wa aduwihi bimithli sabri alayhi, hajanusuriwa muislamu mja kutokamana na hasidi wake na adui yake kama kumsubiria. وكلما زاد بغي الحاسد كان بغيه جندا وقوة للمبغي عليه. Kila yule hasidi akikufanyia uhasidi zaidi ni kama yuwatengeneza jeshi ambaye atapigana katika safu ya yule anayemfanyia uhasidi, yani ya dhidi yake, kwa sababu hasadi yamla mtu mwenyewe. Yuqatilu biha albaghi nafsahu wa huwa la yash'uru, yule dhalim ajipiga vita nafsi yake na yeye hahisi. Wajua kama mtu yakufanyia vitimbi wajifanya hata habari una, mbona yule haudhiki, mbona yule hivi. Na hii iko hata katika da'wa, kuna baadhi ya mukhalifin huwa wazungumza watu wa sunna. Sasa iwazungumza sana, sasa kama kina ni mtu tafi, yani hana athari, hata mumshughulikii wala hajibiwi. Basi kuna wengine upiga simu, halo vipi huko, ashajirekodi chumbani kule, watu wasikiliza, wasikiliza, mimi nazungumza, wasikiliza huko, sikilizeni, kuna faida hapo ndani. Watu hata hawajui kama huko wewe, wala hawakushughulikii. Basi wewe ashughulikii mpaka mwisho, mbona mimi sijibiwi? Si wajijibu mwenyewe sasa, kwa sababu mpuuzwa. Ukiona watu wakunyamazia ujue mpuuzwa, ni watu waona hakuna faida katika kumzungumza huyu mtu. Kwa hiyo ukiona watu wanyamaza hawakujibu, jua umpuuzwa, wankuona huna maana, wakakunyamazia wakakuacha. Sasa ndio walivyo hasad. Mtu akiwa nayo atafuta njia yote yule mtu anayemfanyia hasad awe ataudhika, ataonyesha ile maudhiko. Sasa we kimya, hata umshtaki mtu yule hajakwambia kitu kuhusu mimi, yani mpaka mwisho sasa yaanza kujila mwenyewe. Fabaghyuhu sahmun yarmiha min nafsihi ila nafsihi, ile dhulma yake ni kama mshale ajipiga nao nafsi yake.
Wala yahiqu almakru sayyi'u illa bi ahlihi ya ayuha nnasu innama baghyukum ala anfusikum. Kwa vitimbi vibaya unavyomfanyia mwenzako ujue utaingia ndani yake mwenyewe. Maadamu ni dhulma umfanyie mwenzako, vitakuregelea mwenyewe. We fanya vitimbi, we fanya vitimbi unaofanya, watu hata wakushughulikia, mwisho va kuregelea mwenyewe. Fa idha sabara almahsud wa lam yastati al-amr nala husna al-aqiba biidhnillah. Kwa hivyo akisubiri anayehusudiwa wala asilifanye lile jambo refu mpaka lini, utapata mwisho mwema biidhnillah taala. Mwache endelee, ataendelea mpaka lini? Akufanyia hili, akufanyia hili, we kimya. Aweza kuwa jirani yako tu, aweza kuwa mtu afanya naye kazi kazini, heshi yeye. Kuna watu wafanya kazi na wenzao, yeye kazi yake apeleka ripoti tu, na hiyo uongo pengine. Wewe waweza kuisikia ukaja ukaitwa pengine ukaambiwa hivi na wewe mfanye hivi na hivi, msijafanya. Fulani anasema fanya, la sijafanya mimi. Alafu ajifanya hata umjui, siku ya pili salamu alaykum, vipi? Hata habari naye una. Ushamfanyia hivi pia haudhiki. Atakuwa sasa fanya nini? Ajila yeye mwenyewe nafsi yake. Mfanyie subra. Maadamu ushamjua huyu ni hasid, basi mfanyie subra. Hasid hana ukweli, achana naye tu, mfanyie subra. Wallahu musta'an. Bado kuna sababu nyingi hapa, kuna sababu ya 4 mpaka ya 10 insha Allah taala. Tajaribu kuzigusia polepole katika vikao vitakavyokuja insha Allah taala. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.